Naenda kumshukuru kanifanyia kosa. Nimekaa kwenye roboto, kwenye kunguni mimi, kwenye utitiri. Mimi nimekuwa kuku. Mimi nimekuwa mtetea. Jamani, vitu vingine vinachosha bana.
Kijana, mdomo utakuponza huo.
Tusitishane, kila mtoto kazaliwa na mama yake, wewe mbwa nini?
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am, shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya shamba la Kibuyu. No, no.
Karibu kaka, njoo mpokee begi.
Asante.
Shemeji, karibu sana nyumbani. Na labda nikwambie kitu kimoja. Naomba ufuate sheria tunazozifuata sisi hapa kijijini. Maana pale tulipoenda kukutoa, yule mzee shamba lake alitanie hata siku moja. Na sio shamba tu, kitu chochote kilichokuwa ndani ya shamba lake, hata kama umekikuta chini, naomba usikiokote na usile. Maana hapa kijijini wote tunamhofia kutokana na uchawi wake.
Sema nikwambie kitu shemeji. Acha uoga. Huo ni umama. Yule akusumbua anakusumbua kitu gani? Mtumbo mkubwa unapiga bisibisi ya kitumbo tu kile. Mcheza unatoka upepo. Acha, usiogope, unanidhalilisha mimi kwa sababu shemeji yangu nimekuamini kwa dada yangu, umeelewa? Usimwogope kibuyu, kibuyu nini? Watu wameona kimtungi. Sawa shemeji?
Sawa, nimekuelewa.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize.
Kaka, huyu ndo mwanamke ambaye nilikuitia uje umuone ili ukimlizia tuoe.
Wow. Mashallah. Unajua niko jaribu kujiuliza. Huyu nani? Mtoto anapua ya Kisomali jicho jicho. Kama kala kungumanga ya Mungu. Kumbe ndo huyu. Kama ulikuwa unajua kama ugonjwa wangu wanawake wembamba tena weupe.
Anifa, huyu ndo kakaangu niliyekuambia kwamba nataka uolewe naye. Umemlizia?
Mimi nimemlizia, nipo tayari kuolewa naye. Maana tunajua tuna rangi yangu na rangi yake, ana tukipata mtoto sijui atakuwaje. Sijui yeye amelizia sijui.
Usiniulize swali kama hilo Anifa. Umeelewa? Na wala sishangai wewe kunipenda. Unajua mimi mwenzako kwa Dar es Salaam anapeshaga na Live au Professor J wa Matulinga. Kwa sishangai wanawake weupe kunipenda. Mimi nakupenda zaidi ya wewe unavyonipenda. Mimi ugonjwa wangu wanawake wembamba, pili weupe. Nisikupende mimi nitakuwa mjinga kiasi gani we? Angalia macho yako haki ya Mungu. Kama umekula kungumanga. Macho kama bado na mlango ametokeza namna hii pa, kama pikipiki ile ya bonjo ukiangalia nini? Ukiangalia taa yake ilivyokaa ndo macho yako. Imekaa mwe namna hii. Sasa mimi nimeridhia kwa picha ya nje, ila kuna picha ya ndani bado sijajua. Nikasema nafasi hiyo nitumie kwa muda huu, ikiwezekana niingie naye ndani. Unajua picha za ndani raha yake uzione ndani, na ukizingatia na kijipu uchungu eneo hili hapa hili. Usiangalie basi dada.
Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe.
Unataka kuona mkato wa nini? Hata kiangalia huyu, hata kama mkato akiona kaona mkato wa mpenzi wake mtarajiwa. Hata kanitumbue kule, najua huyu ana roho ngumu. Atakamua kijipu. Ukisikia mtu katoa sauti kwa sauti kubwa, basi ujue kakamuliwa kijipu. Twende kipenzi.
Kaka. Hapana kaka. Huko umefika mbali bado, mpaka tuende kwao tutoe barua waturuhusu, mambo mengine yataendelea. Mbona haraka hivyo?
Lazima uwe na haraka, maana unaweza kusikia unauziwa mbuzi kwenye gunia. Lakini sawa. Anyway dada, mimi nimekuelewa. Wewe tutakwenda wote mjini. Tutakwenda mjini na ukishafika kule mjini uende sokoni, sokoni naenda mimi mwenyewe. Kuna watu kule. Kuna mtu mmoja anaitwa Manji huyo, sio mtu mzuri. Kuna mmoja anaitwa Shaibu huyo. Ai ai ai. Akipiga bini bwana agataki. Sawa? Nitakuoa. Lakini pia nenda kawaambie ndugu zako. Kesho naleta barua, sitaki masuala ya kuchelewa chelewa. Mimi nimekuja huko nataka kuoa niondoke zangu Dar es Salaam. Umeelewa sijui?
Haya sawa.
Hebu nichukue kidogo. Kazi anayo saba saba ya kwanza mimi.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am, shamba la Kibuyu.
Kaka,
Nimepata mchumba ndugu yake na kina Maya pale.
Kina Maya hawa.
Huyu kina Maya. Maya huyu kaka yake ametoka mjini, bado mgeni mgeni tu hapa kijijini. Kwa hiyo ndo amekuja anahitaji kunioa.
Ah, mdogo wangu. Sikufichi mdogo wangu, nina furaha. Yaani katika siku mdogo wangu nikiwa nalala usiku, ndio huwa silali bila kusali kumwomba Mungu. Na nikimwomba Mungu kwenye riziki huwa naweka na hiyo mdogo wangu aolewe. Na kuolewa wenyewe aolewe mjini. Lakini leo Mwenyezi Mungu asikia dua langu bwana mdogo wangu. Sio tena kusikia mdogo wangu unaolewa, unaolewa papa nyumba ya pili tu eti unaenda kwa mdogo wangu nyumba ya pili. Lakini mjini mdogo wangu shangwe, watu wanakuja hapo uwanja mkubwa tunafunga dundo, watu wanakuja na magari yao hapo. Costa 3, Costa 4, mapikipiki yanachora mdogo wangu umeelewa, uenda mjini na mimi nakula sapati kidogo na vimaini maini. Sawa bwana. Lakini utaolewa hapa hapa kianzo tutakuwa na miogo mdogo wangu.
Sasa basi. Kesho analeta barua.
Kesho kesho. Kwa nini kesho nisiende kwa mavingo tena?
Usiende kesho kakaangu. Ila baadaye nitamleta uje umjue kwanza, umuone na wewe.
Au ndio wanaovaa mabwanga yale. Chini wanavaa na mesendozi kama mibakozi.
Hamna kakaangu.
Hao ndio wanapanda juu ya meza hao. Hawa mjini hao unasikia.
Hakuna.
Ah, mdogo wangu, huwezi amini. Nina furaha, unaweza ukasema hata kaniolewe mimi.
Ooh, oh. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebo sewe kikaragosi.
Wewe
Umepigaje hapo?
sio nimepigaje? Nimepiga kama misondo. Kwa nini unajisaidia katika mashamba ya watu?
Ungeuliza mwanangu shamba langu ujue.
Ah, mashamba yako ile? Ah, basi tusameheane. Kwa sababu gani unajua? Mimi nilipokuwa nimeingia hapa katika kijiji hiki nilipata mtihani kwa sababu kujisaidia mashambani kwa watu. Ndio maana nikajua na wewe kujisaidia mashambani kwa watu ni kufundisha kwa kukupiga kibao cha mgongo.
Sasa wewe kwa hiyo na wewe kama una wazimu unapiga watu makofi ovyo ovyo, uulizi kwanza, si ndio?
Tusameheane mwanangu, kiume imeisha hiyo, au sio?
Kwa haraka haraka sasa ukakubali. Geuka nikukanage na mikonde.
Niweke vipi sasa?
Geuka kwanza.
Nini sasa? Oa. Oh, hata sawa wewe. Alafu kitu ambacho kijui, mimi muone atemeke. Sawa.
Sehemu gani?
Eh?
Wewe sehemu gani?
Kabla wewe tandika pale.
Asante.
Kwa DVC mtu hatari, sawa?
Asante mwanangu.
Usipe wewe.
Oya wewe wapi? Sehemu wapi?
Temeke. Wewe vipi wewe?
Temeke sehemu gani kusini?
Utajua wewe.
Dovya.
Wewe unaambiwa shamba lako unatazarau wewe chini.
Ah. Mtoto kumbe hajanijua.
Kapiga hapa. Mwache.
Oya mwamba. Wewe. Umekosea mwanangu. Ukipiga shavu la kushoto, piga na la kulia.
Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebo sewe kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah. Ooh. Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh.